Dada, mbona unaonekana huna furaha? Kuna shida gani kwani?
Ni kweli mdogo wangu, kama unavyosema, sina furaha. Kuna mambo yanautatiza sana ubongo wangu, na kiukweli nakaribia kuyajutia maamuzi yangu.
Maamuzi gani tena hayo dada, mbona unanipa wasiwasi?
Huna haja ya kuwa na wasiwasi mdogo wangu, nitakuelezea kile ambacho kinanifanya mimi nakosa amani. Kwa hiyo nisikilize kwa makini.
Sawa dada, mimi nakusikiliza.
Unajua mdogo wangu, hakuna kitu kibaya kama kuingia kwenye mahusiano bila kufanya research ya kutosha. Nakwambia hivi kwa sababu yamenikuta makubwa. Nilimpata mtu huyo, nikafurahi sana, nikajua ni Mwenyezi Mungu amenishushia. Nilimuona kama mfariji na mtu ambaye ameletwa kwa ajili ya kunikomboa au kuyakomboa maisha yangu, na nilitegemea makubwa sana kutoka kwake. Ni kweli amefanya mengi, namshukuru kwa kweli, lakini kama inavyojulikana binadamu huwa anabadilika, na yeye tayari ameanza kubadilika. Jambo hili linanipa mashaka sana, na imekuwa ni mapema mno, na ni jambo ambalo mimi kama mimi sikulitegemea, kwa sababu aliahidi mengi sana, nikajua angekuwa tu vile vile kama mwanzo, lakini kwa hiyo ndio hivyo mdogo wangu, na jambo hili kiukweli linanifanya nijilaumu mimi binafsi, kwa sababu maumivu ninayopata kwa sasa hivi ni tofauti na maumivu ambayo nilikuwa nayapata awali. Kwa hiyo huenda kipindi cha nyuma nilikuwa salama zaidi kuliko kipindi cha sasa. Sijui kwa nini naona hivyo, lakini naona maumivu kama yanazidi. Sasa ninachotaka kukushauri ni nini mdogo wangu? Tulia, tulia, pambana, tafuta hela yako, jiwekee maisha yako vizuri, usiishi kwa kumtegemea mtu. Pambana sana mdogo wangu, usiishi kwa kumtegemea mtu. Tafuta pesa yako, jitengenezee maisha yako peke yako. Hii itakusaidia sana na itakupa uhuru kwenye maisha yako.
Kwanza pole sana dada, yaani unaelezea kwa hisia kiasi kwamba sijui amekukuta yapi dadangu, lakini mi nimekuelewa by the way, nimekuelewa dada, nitajitahidi, nitapambana kuhakikisha najitengenezea maisha yangu peke yangu, na hilo ndio lengo langu kubwa. Mi dada sipendi kabisa ni mambo ya kuhudumiwa, kuhudumiwa hudumiwa kila kitu mi sipendi. Kwa hiyo unaponiambia nijipambanie ni kitu ambacho kipo kwenye akili yangu. Kwa lazima nipambane kwa sababu ndo target yangu kubwa. Pole sana dada, lakini kumbuka yote ni maisha. Yote ni maisha. Hata kama umepitia mangapi sister, inabidi ukomae tu hivyo hivyo, upambane, maisha yaendelee. Hamna kutia huzuni sana duniani hapa dada.
Najua utakuwa unajiuliza huyu sister vipi, ananiambia mimi nimsaidie nini, lakini nimeamua kukupa huu mfano ambao unanihusu mimi na yamenikuta mimi, kwa hiyo mimi naelewa vizuri kile ambacho nakizungumza. Lengo langu haswa ni kuhakikisha kwamba na wewe hutakuja kuingia kwenye hiki ambacho mimi kimenikuta. Yaani upambane, ujiweke mazingira mazuri, ili mwisho wa siku usije ukakaa tena na mimi ukaanza kunielezea moja mbili tatu, kimepanda, kimeshuka, sijui na nini. Mimi nataka upambane mdogo wangu, pambana sana. Mimi najua hapa duniani hakuna ambacho hakiwezekani, kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo jitahidi sana, komaa, pambana.
Basi sister, inatosha na wewe, nimekuelewa kabisa, hata usijali.